Mpango huu wa ufadhili, na pia nimeshuhudia wanafunzi ambao wamewakilisha wenzao wanufaika wakitoa ushuhuda, umeanza kutekelezwa katika mwaka wa masomo 2019-20, na kwa hiyo kuna wanafunzi ambao tayari wako kwenye huo mpango. Kwa hiyo kwa kweli Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa ni mfano mzuri katika kuanzisha programu hiyo. Kwa hiyo kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na serikali kwa ujumla inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye angetamani kuona vijana wote wa Kitanzania wakipata elimu ya juu. Na tunakumbuka hata mwaka 2015 katika kampeni zake alikuwa anasema hataki kuona mwanafunzi akihangaika. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali napongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa uamuzi huu sahihi, kwa sababu wanaongeza wigo wa Watanzania kuweza kupata elimu. Nawapongeza pia wanafunzi waliofanya vizuri na hivyo kuwa na sifa ya kupata ufadhili huu. Tunatambua kazi kubwa inayofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata taaluma iliyo bora ili waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa nchi yetu kwa ufanisi na ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la taaluma, endeleeni kuhakikisha kwamba mnazingatia vigezo, mnazingatia weledi ili mzalishe wataalamu ambao wanaweza kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Viwango na vibaki kuwa viwango, ili kilio cha Watanzania walio wengi kwamba elimu yetu na taasisi zetu za elimu ya juu zizalishe wataalamu ambao wanaweza kumudu ushindani katika dunia ya sasa. Wanafunzi ambao wananufaika na ufadhili huu wanatakiwa kufanya bidii katika masomo yao ili waendelee kunufaika. Na nimepokea hapa taarifa kwamba kati ya wanafunzi 50 walionufaika kwenye mwaka uliopita tayari kuna wanafunzi 15 wamedondoka. Sasa hii sio habari njema, kwa sababu tunachukua watu ambao wamefanya vizuri. Sasa kulikoni huo uzuri? Na wakati mwingine katibu mtendaji anapokuwa anasema mwanafunzi aliyefanya vizuri kitaifa inabidi tuwafuatilie, ni kweli ni mzuri kihivyo au ndio hiyo sasa anakuja anapewa na ufadhili asome bure, alafu ndani ya mwaka mmoja anashindwa. Hii kwa kweli ni jambo ambalo inabidi kufanya ufuatiliaji ili hata kujiridhisha na hawa ambao tunasema ufaulu ni mzuri, kwamba je, ni mzuri kikweli kweli au wanafanya kwa sababu kwenye mitihani kunakuwaga na kamati za ufundi. Sije kakuta ni nzuri kwa sababu kamati ya ufundi ilifanya kazi yake kweli kweli. Kwa hiyo naamini kwamba wanafunzi ambao wananufaika na ufadhili huu watafanya masomo yao kwa bidii ili kulinda heshima yao na heshima pia ya baraza letu la mitihani, lakini na shule walizosoma, kwa sababu unaweza ukafanya vizuri sekondari, lakini sasa ukifika hapa chuo kikuu hakuna kengele, hakuna mwalimu wa zamu. Kwa hiyo kila kitu mtu anakuwa na uhuru wa kupitiliza. Hiyo pia kwa wakati mwingine inachangia watu ambao wamekulia kwenye mageti makali ya shule, kila wakati rokoo, chuo kikuu hakuna rokoo.
Wanafunzi wanaofaidika na ufadhili huu kwa mwaka ni takriban 62. Tuna wanafunzi 52 wa shahada ya awali. Kati ya hao 25, asilimia 50 ni watoto wa kike. Na asilimia 50 zingine ni watoto wa kiume. Lakini kwa upande wa ile ingine ya wale wa nje tuna wanafunzi watatu, na tutaendelea na utaratibu huo mpaka tutakapoangalia kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kuboresha utoaji wa hizo scholarship. Mgawanyo unazingatia vigezo vya usawa wa jinsia kama nilivyosema, lakini kwa kusisitiza masomo ya sayansi na teknolojia na utaifa kwa ufadhili kwa wanafunzi kutoka nje ya Tanzania. Asilimia 50 wanaonufaika wote ni wanafunzi wa kike. Wakati tunaanza, tuliweka lengo la kutenga milioni zaidi ya 237 kwa ajili ya ufadhili huu. Tumeanza utekelezaji wa wazo letu hili zuri na kwa mafanikio.
Wanafunzi waliolengwa wamepatikana na wanaendelea kunufaika na ufadhili huu. Vigezo vya upatikanaji wa wanafunzi unazingatia kwa 100% katika ufaulu wa masomo ya sayansi kidato cha sita. Ili mwanafunzi aliyepata ufadhili aendelee kunufaika, ni lazima aendelee kufanya vizuri katika masomo yake. Ili uendelee kufaidika, mwaka kwanza ufaidike, mwaka wa pili ufaidike, mwaka wa tatu ufaidike, mwaka wa nne ufaidike, mwaka wa tano kama unafanya medicine ufaidike, ni wewe kuendelea kufanya vizuri kwa makubaliano. Mheshimiwa Waziri, kila mwanafunzi ambaye yuko hapa amesaini mkataba ambao ni legal binding, na sisi tunaheshimu sana mikataba, na GPA yetu ni 3.8. Wale ambao watashindwa kupata viwango vya juu vya ufaulu katika masomo yao kila mwaka, ufadhili utasitishwa. Hatuna huruma katika hili. Naomba ni waase wanufaika watarajiwa walioko form 6, kama mnanisikia huko, mtakaofanya mtihani mwezi wa 5, labda katibu mkuu atanifikishia ujumbe kwao. Yaani wanafunzi wa sekondari kuongeza juhudi katika masomo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawasubiri wale wenye ufaulu mzuri katika masomo yao ya sayansi ili wapate ufadhili utakaowezesha kusoma kozi yoyote ya sayansi na teknolojia watakayoitaka.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.